Kwanza alitoa salamu kwa mfalme. Mfalme anamwambia ishe, wewe ni kisanga, wewe ni shida. Anasema kiukweli umefanya makubwa sana.
I don't know where to start from.
Sikujua mwanzo ulipoweza kuniambia kwa nini nisiweze kuuzika mwili wa marehemu, lakini sasa nimegundua ni kwa sababu gani. Na kwa sababu tayari mke wangu kashaweza kuamka, basi nitakupatia sadaka ili tuende tukamtolee Mungu sadaka. Lazima tuhakikishe kwamba tunawapata wengi kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka, na nitakupatia ardhi kubwa wewe, nitakupatia ming'ombe ukale wewe na familia yako, ikiwezekana ufuge, basi ujisikie vizuri. Anasema ngwea, nipe hisia kidogo, hebu nipe hisia. Sasa hatimaye anapewa hisia kwa njia ya filimbi, kisha na yeye anacheza. Anamwambia miungu siku zote huwa haikosei na huweza kuponya, na siku zote ndivyo ilivyo.
That we shall do.
Anasema sasa nimeelewa, chochote tunaweza kukifanya. Karibu kwenye ufalme wangu nami nitakuheshimu daima. Sasa ghafla akaja bibie.
Yes, my dear daughter.
Anasema niambie, binti yangu mpendwa. Baba,
I do not see the need to offer any sacrifice.
ninashangaa sana kwa ajili ya kuweza kutoa sadaka, kuweza kumpatia mtu ambaye hakusaidia maisha ya mama yangu, bali mimi ndiye ambaye niliweza kusaidia maisha ya mama yangu.
It is not right
Anasema hii sio sawa, kwa sababu siku zote sisi tuko tunaabudu miungu na miungu ndio imefanya hivi.
to counter if they demand for sacrifice.
Sasa lazima tuweze kutoa sadaka, tuweze kutoa kafara ili isije ikarudia tena, tukaweza kufanyiwa revenge au kuweza kufanyiwa kitu ambacho hakieleweki.
Better I just remind
Anamwambia hivi, uko sahihi kabisa kwenye akili yako wewe.
the workings of the gods.
Wakati mwingine sisi tumefanya kazi na miungu wakati wote, na hapa unazungumza na kuhani. Inakuwaje unasema kwamba sio yeye aliyeweza kushiriki? Huyu unayemuona ndiye ambaye anasimama mbele yetu kutuwakilisha kwa miungu. Kwa hiyo huyu ndo ambaye ameweza kusababisha mpaka sasa mama yako yuko hai. Miungu hii tunaweza kuiomba ndiye ambaye imeweza kufanya muujiza. Na huyu chifu, priestess, huyu kuhani ndiye ambaye ameweza kusababisha mpaka hapa tulipo, na ndiye ambaye ameweza kumsaidia na mama yako pia. Kwa hiyo nikwambie, huyu yuko kwa ajili yetu. Sasa na hili baraza lililoko hapa, sote tumeamua hivyo. Asema baba, hapana tena, ondoka mbele yangu, nenda wala usizungumze chochote. Nilichokiamua mimi nimekiamua. Haya, binti alitaka kukataa kwa sababu anajua dawa imetoka wapi. Anamwambia kama jinsi nilivyoweza kusema, kauli yangu sitaikwepesha. Wewe uko nami daima, na sadaka lazima tuweze kutoa. Sasa kumbuka, sadaka ni mabinti mabikira wanaweza kuchinjwa. Hatimaye kuhani anaomba hisia kidogo, anapigiwa ngoma, anaruka mbele, anarudi nyuma, hatimaye wanaondoka mbele ya mfalme.
Why do you always
Sasa tunatoka huko tunamkuta mwamba wanamwita ni kipofu huyu.
you with the princess to your heart?
Anasema hivi, unafikiri mimi nitaenda kufanya nini? Kwa sababu nikiangalia kwa kitendo nilichokifanya naenda kupata matatizo sasa.
What did you do to the appreciation?
Anasema hivi, una maana gani kusema hivyo? Ina maana labda kuna habari kutoka kwa miungu? Anasema niko hapa mimi, kuna jambo naliona mbele yangu ambalo kiukweli linanitatiza.
Heard people saying the chief.
Anasema lakini watu kwenye hichi kijiji wanasema kwamba sadaka zimezidi sana kutolewa. Lakini mbona wewe? Anasema hili jambo natamani lisijirudie tena. Natamani lisirudie.
And what do you mean?
Anasema sasa unamaanisha nini?
It's that I am
Anasema ninamaanisha kwamba sasa hivi nina furaha kwa sababu miungu imekuwa upande wetu. Sasa huyu ambaye anayejiita kuhani naona kwamba sasa anajua mahali penyewe anatupeleka, lakini wala haendani na miungu ya ufalme huu, isipokuwa mfalme amemwamini sana. Lakini natumaini kwamba binti yeye ameweza kunielewa na ameweza kuielewa miungu ya ufalme huu kwamba ni kitu gani inachoweza kukihitaji. Sasa leo tuko hapa na hatimaye kuna binti mmoja amekuja mbio mbio kasi kasi. Alikuja kutoa sijui ni umbea umbea gani, alikuja kuzungumza na wenzio, basi waligongeana tano na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Haya, lakini alikuja queen au malikia wa ufalme huu.
Alikutana na binti yake.
The pride of her father.
Anamwambia kwa nini umeweza kuwa vibaya kwa babako.
Greetings, mother.
Anasema kwanza ninakusalimia mama.
I sense anger in your voice.
Anasema sijaelewa sana sauti yako. Unawezaje kumtamkia mama yako sauti kama hii?
Troubles your mind.
Kuna tatizo kwenye kichwa chako?
Fine.
Niko salama.
I just need to rest.
Nahitaji tu kwenda kupumzika mama. Niko ndani ya chemba yangu.
It will not be good if you don't share what troubles your mind.
Anasema unajua ni vibaya kushare chochote na mama yako. Kumbuka una mume, utakuja kuolewa naye pia utazaa mtoto.
Then you
Alafu pale unapomuona mtoto ana shida, ukimuuliza hakujibu, nafikiri utaona ni jinsi gani na utakavyoweza kujisikia. Sasa hivyo ndivyo na mimi ninavyojisikia sasa. Binti aligeuka akamtizama sana mama yake. Ikabidi kwanza kuweza kurudi.
Mother, like I said before.
Mama, kama jinsi nilivyosema kabla, niko sawa.
Okay.
Sawa eh? Niko sawa. Hatimaye bibie princess anaingia kwenye chemba yake kwenda kujipumzisha. Ebana, ni nyakati za asubuhi asubuhi, tunamkuta mwamba Ekene yuko na rafiki yake wamekaa wanajaribu kujadili mawili matatu kwa sababu anampenda sana princess.
In few markets, you must consider yourself.
Anasema mimi sidhani kwamba unapaswa kuwa na mawazo mwenyewe.
I will forever remain grateful.
Anasema lazima niweze kuzungumza na miungu kwanza ili mradi tu kuweza kutimiza malengo yangu.
But you must not allow.
Anasema na inatakiwa uweze kuzungumza nao hasa katika nyakati hizi ambazo tunaweza kupata chochote, tunaweza kuzungumza nao na pia tukapata nao chochote. Mwamba alisimama. Hii ni habari ya kuzungumza na ngoma. Yaani zile ngoma ni watu ambao tayari wameshaweza kutangulia, lakini tuna imani kwamba wako wanatusikia. Yaani ni miungu ambayo inaweza kusimama.
Kenny,
Anasema mimi Kene
I am afraid of no
niko hapa na rafiki yangu nikiwa na majanga na matatizo makubwa.
one close to her.
Lengo langu nimekuwa moyo wangu ukiumia, yote ni kwa sababu ya huyu mwanamke.
Even
Mwanamke ambaye ninampenda.
should I stand between me?
Mwanamke ambaye hahitaji kuweza kuwa karibu yangu wala hahitaji kuweza kuniona. Mwanamke ambaye anausumbua moyo wangu. Niko na marafiki zangu, naomba uweze kunipatia zawadi niweze kumpata huyo mwanamke. Huyu ni Ikene. Anasema safi.
Special gift.
Lazima tuweze kupata zawadi ambaye ni ya muhimu kwa miungu, kwa sababu miungu siku zote unapoweza kuitolea sadaka au kafara, basi inatusikia.
They know well that take out
Sasa ni wakati wako, tafadhali, miungu imekusikia.
make you
Anasema lazima nitakuchukua wewe uende pia kuwa mfalme. Ikiwa mimi nitaondoka kwenye upande wangu, nitakufanya kuwa mkubwa katika baraza langu. Anasema ninasikiliza sauti yako kama jinsi ulivyosema. Utakapofanikiwa basi uhakikishe kwamba hauniachi rafiki yangu. Sisi ni marafiki na kamwe lazima tufikie kwenye ufalme. Haya basi, mwamba anajikubali kweli kweli baada ya kuahidiwa, kwa sababu huyu mwamba akifanikiwa kuweza kumuoa bibie, basi ina maana mwisho wa siku yeye atakuwa prince, na ukishakuwa prince basi ndio utakayekuja kuwa mfalme baada ya mfalme aliyopo. Sasa leo tunamuona bibie princess akiwa anatoka. Binti huyu wanamuita Chizu Alachi. Alikuwa anatoka, kuna sehemu alikuwa akielekea, lakini mara ghafla alisimamishwa kwamba naomba unisikilize princess wangu.
my princess.
Niko hapa kwa sababu nina furaha mama yako ameweza kunipokea vyema zaidi, lakini niko nahitaji kuweza kukupatia wewe company.
Way to the stream
Anamwambia kwanza ni vibaya,
and your presence.
alafu naomba nikueleze kitu kimoja kwamba sasa hivi nimebadilika kidogo.
My princess, I wish to work with you.
Anasema lakini sikiliza princess, kumbuka nahitaji kuweza kufanya kazi na wewe.
I'm eager to be with you always.
Niko hapa kwa sababu yako, kwa sababu wewe ni malikia wangu. Anasema sikiliza, nina wasaidizi wengi na walinzi wa kutosha.
I have enough
Sihitaji ulinzi wala sihitaji msaidizi. Nahitaji kuwa peke yangu kwa sababu nina mambo ya msingi ya kuweza kuufanyia ufalme huu.
presence. Yes.
Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, jiangalie peke yako na urudi nyumbani. Anasema hapana. Kwani unanifanyia hivyo?
My princess.
Kumbuka nakupenda sana malikia wangu.
I don't want to be with you.
Anamwambia usije ukazungumza tena upumbavu huu, kwa sababu mimi sina hisia na wewe.
na wala sikupendi. Naomba ukae mbali na mimi. E bana, kumbe huyu mwamba anakubalika tu kwa upande wa wazazi, lakini kwa upande wa princess, ama kwa kweli inaonekana moyo wa princess hauko kwa mkali huyu. Sasa mwamba anateseka kweli kweli, lakini yeye anajigundua kwamba yeye ndiye ambaye aliweza kuchaguliwa na miungu, na aliweza kusema haya mambo ni yule kuhani, kuhani wa mfalme, yule ambaye anaweza kutoa sadaka za watoto wa kike, yani wale mabikra. Sasa mkali Ikene alikuwa akitoka, lakini ghafla aliitwa. Aligeuka na hatimaye kuweza kumsikiliza ni sauti ya nani. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Malikia, queen wa kijiji.
I saw everything.
Anasema nimeona kila kitu.
Be patient, my son.
Wala lakini ni kutoa wasiwasi sana binti yangu. Wakati unakuja siku zote, kwa sababu unapaswa kuwa mgumu kama jiwe.
Are you sure she's not avoiding my company?
Anasema anaona binti yako ameweza kukataa muunganiko wangu wa kuweza kumsaidia. Anasema nimeona.
But she seems not.
Anasema anashindwa kuelewa sasa kwa nini amefikia maamuzi haya na kwa nini hafikirii hasa kuhusu mimi.
Like I said,
Anamwambia kijana wangu, mimi ni kuombe tu kitu kimoja.
patience is a
Siku zote mtu mvumilivu basi hufikia mazuri.
shield down.
Kwa hiyo naomba uendelee kujaribu kuendelea kusubiria, hakuna tatizo lolote, na wala usijichukie mwenyewe, kwa sababu sisi tuko pamoja na wewe, sisi tunakuona wewe na sisi tunakuhitaji wewe.
Don't need to trouble
Ebu njoo kijana wangu. Huyo ni mama yake na princess. Amemkubali sana mwamba Ikene aweze kumuoa bibie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwisho wa siku basi mambo yanakwenda bambam zaidi. Sasa leo kama kawaida walinzi walikuwa wakiongoza barabara, lakini princess alikuwa anakuja nyuma, na nyuma kabisa kuna mabinti, lakini pia kuna mlinzi. Binti alifika sehemu akakross njia. Sasa ikabidi kuweza kumshtua. Hambe huko ni wapi unapoelekea? Barabara iko huku na wala huku hakuna njia.
What, my princess?
Anasema samani princess, kwa nini unaenda huko? Si tunaelekea huku. Bibi aligeuka.
Of yours is it?
Anasema mimi ninaelewa sehemu ninapoweza kuelekea.
This cause,
Anasema lakini my princess,
my princess, and you are not allowed to associate.
mimi niseme kwamba nitaona aibu sana kusimama mbele yako, lakini mfalme ameniweza kuniagiza nikulinde wewe na nihakikishe kwamba kile unakoenda niwe na wewe, na kuomba tafadhali rudi twende huko tunakwenda. Akamwambia kuna mtu nahitaji kuweza kumuona, kwa hiyo naomba uweze kuniacha kwa sababu haya ni maisha yangu, nami nina mambo ya msingi, rudi nyuma.
And if life not to be taken.
No, my princess.
Anasema hapana princess. Unasemaje? Wewe ni nani unanipandisha misauti? Wewe ni nani unaweza kusimama mbele ya njia yangu nizuri isipite? Toka achia njia, nyambafu korokobondo wewe. Basi hatimaye mabinti walifata nyuma kama mkia, kwa sababu huyu ndiye princess wao, ndio anaweza kupaswa kuweza kumwekea ulinzi. Mabodyguard hawa, huyu wa nyuma hana kauli kwa sababu kazi yake ni kukaa nyuma, basi aliendelea kwa nyuma. Lakini mwambo wakati amekaa hapa akahisi jambo, akasema kwanza chukua hii nyama. Anasema kwa nini umeacha kula? Testi yake ikoje?
Did you know that?
Sijakuelewa.
Because the taste is different.
Anasema kiukweli hii testi iko tofauti sana na ya mwanzo.
Princess is here
Anasema princess yuko hapa ndugu yangu. Hii imekuwaje? Anasema hapana. Ni kweli. Anasema karibu.
I can feel merriment in your
Anasema nimekuja kwako bila shaka labda nimekuboa kwa sababu sije kukutembelea hapa mwanzo.
for you.
Anamwambia kwa nini umekuja hapa princess?
For the king.
Kumbuka wewe ni mtu kutoka kwenye jumba la kifalme.
This
Hukupaswa kuja kuniona mtu kama mimi. Tafadhali nakuomba, hebu jaribu kuondoka.
no harm.
Anasema wala nimekuja kusema tu asante kutokana na jinsi ambavyo ulivyoweza kusaidia maisha mama yangu, mama ambaye ni malkia wa taifa hili, na hatimaye amerudi kwa mzima.
Not my mother.
Anasema mimi ni ujumbe tu nilitoa kwa Mungu, na baada ya kuweza kukupatia wewe niliona basi inatosha, na sasa sina kingine cha kuweza kukusaidia au kuongea na wewe.
is to you. Applied it. That is it. Take your leave now.
Tafadhali na kuomba uondoke sasa hivi, isije ikaja baridi nyingine ikaja kuwa hatari. Sasa mwamba inabidi kumtuliza.
Why do you send me away?
Anasema kwa nini umeweza kuniambia jambo kama hili?
We are like the red and blues.
Anasema nimekuambia kwa sababu wewe ni kama bahari nyekundu au ya bluu.
And never.
Na kumbuka wewe unatoka kwenye jumba la kifalme, Upaswi kuja kwa mtu wa hali ya chini kama mimi na kuweza kuniuliza maswali. Mimi nilipata ujumbe kutoka kwa miungu na nilikufikishia kama vile ujumbe ulivyokuwa unahitaji niweze kuufikisha.
Life.
Kuona kuomba uondoke, uniachie maisha yangu, kwa sababu bado nahitaji kuweza kuishi na nahitaji niweze kudumu zaidi.
I will tell it to my father.
Anasema nitamwambia baba yangu kile ambacho ulichoweza kutufanyia. Hatimaye binti aliondoka, lakini alifika sehemu akarudi. Alichokifanya, alichukua nyama kutoka kwa muwindaji, alafu akiwa na tabasamu, alafu kisha aliondoka. Ina maana amekula nyama kutoka kwa watu wa chini kweli kweli. Sasa mkali huyu rafiki yake na kipofu mwonaji alikuwa akishangaa sana.
Actions.
Sasa wako huku marafiki wawili kati ya Inkene pamoja na rafiki yake wanajaribu kutafakari mawili matatu.
To be afraid of.
Anasema sikiliza, nikwambie kwanza, upaswi kuogopa, kwa sababu mfalme pamoja na malikia wako nyuma yako kuhakikisha kwamba wanakamilisha hili swala.
The king on them.
Muda utakuja tu.
Any marriage not late.
Anasema ndoa yoyote inahitaji kuweza kuwa na upendo kati ya mwanaume na mwanamke.
I want the princess to love me.
Sasa nahitaji princess aweze kunipenda mimi. Mwamba anasema atakupenda.
She will love you.
Atakupenda tu wewe, hata kama sio leo, lakini muda utakuja baada ya wewe labda kuja kuwa mfalme wa hii ardhi.
By the time you
Kwa hakika lazima atakupenda, kwa sababu hilo ndio lengo. Anamwambia rafiki yangu,
My mind is troubled.
kiukweli akili zangu zinaenda kuchoka.
Shouldn't have asked that.
Wewe unajua huyu sasa namwambia hivi imekuwaje? Kwa nini princess amekuja kwetu sisi? Huyu anamwambia kwa nini?
Did you just speak?
Ni kwa sababu gani unaweza kutoa sauti yako kama jinsi ulivyoweza kuitoa sasa hivi? Anasema kwa nini na wewe unaniongelesha hivyo?
Agu, you spoke to me of how dangerous.
Ago, wewe unaweza kuzungumza na mimi mambo ambayo ni makubwa zaidi. Tazama, huyu ni mtoto wa kifalme, amekuja hapa kwangu mimi mtu ambaye ni wa chini.
But what?
Unataka kitu gani wewe? Hivi Agu, unahitaji uweze kuona mimi nikifa, kwa sababu itikija kufahamika akiwa na mazoea na mimi wataniua.
I apply caution.
Anasema sidhani kama hilo ndio jambo. Kitu kikubwa cha msingi inaweza kuhitajika ni uvumilivu.
Is
Anasema kinachoweza kuhitajika hapa, anamwambia kula. Anasema hapana, kula bwana. Sasa tunatoka huko tunakuja kwa bibie. Bibie ambaye ni princess katika ufalme huu, Chizu Alachi. Amekaa zake amelala. Ni usiku ambao ni usiku tulivu kweli kweli. Lakini binti huyu anaonekana mwenye kubatasamu kweli kweli. Binti anaonekana mwenye kubatasamu akiwa anatoa meno, akiwa anafurahia. Usiku wa leo umekuwa ni usiku mzuri sana kwake.
He is bold and brave.
Anasema ni kwa sababu gani nimekuwa hivi?
Spoke us in this.
Lazima nitakuja kuweza kumpandisha katika huu ufalme.
We'll call him a curse.
Na ni kwa sababu gani watu wanamuita ni fundi?
Maybe,
Au labda kwa sababu ya matukio yake, au labda kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuweza kuchallenge watu.
but I see.
Anyway, sasa nitahitaji kuweza kumuona akiingia katika kuni challenge na mimi nahitaji kuweza kumuona katika hali hiyo. Binti anatabasamu sasa, sijui ndo tayari kashatokea kumpenda mkali, mimi sijui. Niseme hiyo ni sehemu safi, ni smart bomba sana mashine.